Niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii kwangu ni neema kubwa, na kama ni fursa basi ni fursa dhahabia ya dhahabu. Nirudie tu kusema yale yale katika kuchangia. Kuna kitu zaidi ya mtu kuingia katika tafakuri. Kule watu wa Qur'ani wana vitu kama vitatu kama tavikumbuka. Kuna tadabbur, tafakur na tadhakkur. Qur'ani yote mzunguko wake, maaya yale mengi unayoyaona kule na sura 114 na aya takriban 6,000 na kitu, lakini zinataka tufikishe katika mambo hayo matatu. Cha kwanza tadabbur, tadhakkur, cha pili na tafakur. Haya ukiyatizama ni kama mambo matatu yenye maana moja, lakini muda tu haututoshi, kila kimoja kina mapana na marefu yake. Nikushukuru mwasilishaji wetu, mwenye napenda kumuita Bwana Al-Habib Haji Mrisho kwa kitu hichi ulichokifanya. Mimi tafakuri yangu katika hili ni kule kujiuliza ulipokuwa ukijiuliza wewe kwamba ulitarajia zile school ambayo viongozi wake ni mashehe basi zingekuwa ni vinara katika matokeo haya ya mtihani huu wa EDK. Lakini changamoto ni kwamba hata Sheikh Isa ambayo ndio ya shehe wa mkoa, niko na ndugu yangu mwenye kai pale, tuko hivi. Mimi nadhani nachangia sasa, nadhani iko haja sasa, na bwana mwenye kombo nisikize vizuri katika jambo hili, jambo lako, iko haja ya kushirikishwa hawa mashehe ndani zaidi katika hili. Iko haja. Niliwahi kuwauliza siku moja wakina mwalimu mwenye kai kwa muda wa kuishi pale ndani ya Sheikh Hisa. Mimi imenikuta ile Sheikh Hisa kwa sababu huu mwaka ni mwaka wa 33 mimi niko pale Kichangani. Nimeanza kufanya kazi pale mwaka 90 mpaka kwenye 98, 96 ikaja Sheikh Hisa. Niliwahi siku moja kujipenyeza nikawaambia wale viongozi wangu waandamizi wa juu, mimi nakosaje kipindi humo? Si mnalielewa ninalosema? Mimi niko hapa imamu, lakini mwalimu, nakosaje humo kipindi japokuwa cha jioni? Hili jambo la kutizama sana, mgeni rasmi. Kuna tabaka limejijenga. Mimi napenda kutumia neno tumejitengenezea zimwi. Waswahili wanakuambia zimwi likujualo alikuli. Hivi zimwi ni nani? Nani kishawahi kumuona zimwi hapa? Hata bwana mkubwa alitupicha umri, sijui kama ushawahi kumuona zimwi. Ana miguu sita. Tumejitengenezea zimwi fulani kwamba hawa ni mashehe, hawa ni hawa. Hasa humu katika mashule ni kitu cha hatari sana. Ili somo la EDK ni somo mimi nalipigia kelele sana, hasa kwa nafasi yake kubwa ya kutuongezea ufaulu wa vijana wetu kule mashule. Niwakumbushe huko namalizia, ni mwaka huu katikati kuna clip moja ilirushwa ya shule iliyokuwa jirani kabisa ya misikiti minane katika kitongoji chetu cha Magomeni, Makuti, Kondoa, Mikumi, Mapipa, kwamba shule hii watoto hawajishughulishi kabisa na somo hili. Tena cha ajabu, limezungukwa na shule hii imezungukwa na misikiti minane. Ilileta mjadala mkubwa sana. Na miongoni mwa watu walioisemea mimi niliisemea katika membari ya Kichangani. Hiki kitu kitizamwe. Iko haja sasa, pamoja na mwingine, hawa tunaona madarueshi, hawa si madarueshi, lakini tunapofikia kushughulikia hili letu tuwe na kitu hiki kimoja. Napenda kujitolea mifano. Hili somo mimi nalipitia, mtaala huu umezungumzia Sheikh, mtaala huu ni mkubwa sana, ni mkubwa kweli.
Kwa level ya watoto wetu na kile kinachopresentishiwa huko mashuleni. Niseme, niwe to be honest, niwe mkweli kabisa. Mtoto, mfano mtu kama mimi mpaka sasa hivi ukiniuliza ghafla masala ya mirathi naweza kwenda mbio. Na ni shekhe na futu masail ya turathi. Huwa nikapitia kule, mtoto huyu wa miaka 12, 13, 14, masala ya mirathi za